Watoto ni asset. Tunaweza kusema watoto ni mtaji wa taifa. Watoto kwa mujibu wa takwimu za sensa ni nusu ya idadi ya watu wote tulioko Tanzania. Sasa tusipowekeza vizuri kwa watoto, tusipowalinda watoto wetu, tusipowaandaa wakue bila kupitia aina zote za ukatili, manake kesho hatutakuwa na mtu kama mimi, hatutakuwa na wakili, hatutakuwa na jaji, hatutakuwa na mwandishi kama wewe, hatutakuwa na mwalimu, hatutakuwa na watu ambao wanaweza kulitumikia taifa letu. Na ndio maana kila mmoja anatakiwa atafakari kwa mtu mzima ambaye sasa hivi yeye anafanya shughuli zake, je, yeye angepitia haya ambayo leo watoto wanapitia? Kwa mfano mimi ningelawitiwa au ningefanyiwa aina zote za ukatili, je, ningekuwa hapa nilipo? Kila mtu ajiulize hili swali kwamba watoto wanapaswa kulindwa katika umri wao wote wa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa miaka 18, wanapaswa kulindwa na aina yoyote ya ukatili ili waweze kufikia ndoto zao, waweze kusoma, wamalize elimu zao na waweze kuja kutumikia jamii. Sasa mazingira tulionao sasa hivi inaonyesha, takwimu zinaonyesha, na hizo ni takwimu ambazo zimefikia jeshi la polisi, kila mwaka watoto zaidi ya 10,000 wanafanyiwa aina zote mbalimbali za ukatili na ubakaji, na Dar es Salaam ndio inaongoza kwa matukio yote ya ubakaji na ukatili. Ukiangalia manispaa ya Kinondoni tu karibu takriban watoto 1,000 na kitu wanafanyiwa aina mbalimbali za ukatili. Kwa hiyo utaona kwamba changamoto tunayozungumzia hapa ya ukatili na masuala yote ya unyanyasaji wa watoto inahitaji jitihada za ziada, na ndio maana sasa wanachama wa mtandao wa THRDC kwa kuanzia na Macho kwa Jamii wameona umuhimu wa kuja na utaratibu wa makambi, na swala la makambi linatoa fursa kwa wanasheria, watetezi wa haki za binadamu, ustawi wa jamii na wadau wote wanaosimamia masuala ya watoto kwenda kusimamia na kusikiliza watoto. Na ndio maana kauli mbiu inasema mtoto vunja ukimya. Watoto wengi hawana nafasi ya kuzungumza. Watoto wengi manyumbani, barabarani, popote wanapokuwa, mashuleni, wanafanyiwa ukatili, lakini hawana pa kusemea. Na ndio maana kauli mbiu ya mtoto vunja ukimya kwamba mtoto aseme, lakini anasemea wapi? Sasa anasemea kupitia makambi ambayo tumeanzisha, na haya makambi tumeanza hapa kidogo. Mpango wetu ni kwamba mwakani tutazunguka nchi nzima, watetezi wa haki za binadamu wako nchi nzima. Niwaombe kwamba haya makambi leo yamefanyika Manzese, kesho ifanyike Dar es Salaam nzima, twende nchi nzima, kila mikoa kuwe na makambi ya namna hii, watu wakae, wanasheria, watu wa ustawi, dawati la jinsia, wawasikilize mtoto mmoja mmoja. Ukiwasikiliza watoto 100 kwa hali ilivyo sasa hivi, huwezi kukosa watoto 10 ambao wamefanyiwa mambo mabaya, ambao lazima mambo yao yanaweza kwenda mahakamani au hata wale wanaohusika wakakamatwa. Matukio yako tunapozungumza sasa hivi, watoto wanaendelea kufanyiwa ukatili, lakini hawana pa kusema. Wakila kama mmewasikia wenyewe, mtu anafanyiwa ukatili anatishiwa, usiseme, usiseme kwa mama, usiseme kwa baba, usiseme kwa mwalimu. Lakini makambi kama haya yanatosha kumshawishi mtoto kusema, na ndio maana tukasema mtoto vunja ukimya. Na waandishi wa habari mtusaidie, kwa sababu hili ni changamoto kubwa sana. Bahati mbaya tu uzinduzi huu hapa tumeanza padogo, lakini nadhani kwa sababu mwakani tutajitahidi kuwa na uzinduzi mkubwa kabisa wa kitaifa ili kuonyesha kwamba tuna umuhimu wa kufanya hili zoezi, na hili zoezi likienda vizuri, tutakuwa tumetuma ujumbe kwa wale wote wanaofanya ukatili kwamba fanya ukatili, lakini jua kesho na kesho kutwa mtoto atakuja kueleza mahali unachomfuatia. Sasa watu wakijua hivi, changamoto tulionao ni kwamba wanaofanyia watoto ukatili na unyanyasaji wanajua kabisa kwamba mtoto hana mahali pa kusemea na mtoto hawezi kusema. Sasa kwao inakuwa ni faida kwa sababu wanafanya mambo mengi na mtoto hasemi, lakini tukijenga utaratibu wa watoto kusema, watoto kufunguka, watoto kusema, maanake ni nini? Matukio haya yote yatakwenda kupungua kwa kiasi kubwa, kwa sababu hakuna mtu atategemea kufanya alafu ajue kwamba akifanya huyo mtoto hana pa kusemea. Kwa hiyo sisi tumetoa fursa ya watoto kusemea, na niwaombe sasa serikali, wizara zote zinazohusika, wote kwa pamoja tuungane kuhakikisha kwamba kampeni hii inakuwa ni endelevu na inakuwa ni ya nchi nzima. Ndio njia pekee ambayo tunaweza tukawaokoa watoto hawa ambao wanapitia changamoto nyingi sana za ukatili na unyanyasaji hapa Tanzania.
Kwanza napenda nitoe shukrani nyingi kwa taasisi ya Macho kwa Jamii kwa kampeni yake iliyokuja nayo ya Mtoto Vunja Ukimya. Katika ziara hii leo tumeweza kuona hatua wanazochukua kwa sasa. Kampeni ya ukatili wa kijinsia imeshasemwa, imepigwa mbiu kwenye kila mahali. Sasa hivi kila mtoto na kila Mtanzania anajua kuhusu ukatili wa kijinsia. Changamoto iliyokuwepo kwa watoto wetu pia kuvunja ukimya na kuweza kujisemea ule ukatili ambapo wanapitia. Mimi niwashukuru Macho kwa Jamii, wametoa nafasi sasa hivi kwa watoto kama wanavyosema, wanaanzisha makambi ambapo watoto watapata wasaa pasina uoga. Wakati mwingine Watu wanaogopa kuambia wazazi, wanaogopa kuambia walimu, wanaogopa kuambia mtu yoyote. Lakini kwa kampeni hii ya makambi ambapo watoto watapata mtu mpya mbali na wazazi, mbali na serikali, itawezesha wao kuwa wazi zaidi, kufunguka. Na sisi kama serikali tunapongeza Macho kwa Jamii na tunatoa rai kwa wale wote ambao wanawatendea watoto maovu, ukatili wa kijinsia, kuwabaka, kuwalawiti, kiama chao kupita kampeni hii kimefika, kwa sababu hakuna mtu atabaki. Watoto kwenye kila shule watapita kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam wote, wameanzia kwenye shule yetu ya Ukombozi na Manzese, kila watakwenda kwenye wilaya yote yote ya Ubungo. Na pale tunategemea maovu mengi ambao pengine sisi kama serikali tulikuwa tujapata, afisa ustawi wa jamii alikuwa hajapata, pengine hata mzazi alikuwa hajajua, yataweza kubainika. Na tunachohakikishia wananchi ni kwamba serikali itachukua hatua, na sisi tutavunja ukimya kama serikali. Baada ya changamoto hizi kuripotiwa, zitapelekwa kama kawaida kwenye taasisi za uchunguzi, zitachunguzwa, lakini zikibainika, hatua kali zitachukuliwa kwa wote waliojihusisha na vitendo vya ukatili kwa watoto, kuwalawiti, kuwafanyia madhira yote mbalimbali na kuharibia ndoto zao.
Naitwa Theresia Lihanjala, ni mkurugenzi mwanzilishi wa shirika la Macho kwa Jamii. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo ya tarehe 29 ambayo tumezindua rasmi kampeni yetu ya Mtoto Vunja Ukimya. Macho kwa Jamii tumekuwa tukifanya makongamano kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 8 tukiwa na kauli mbiu ya kwamba binti vunja ukimya, lakini sasa tumeiweka mtoto vunja ukimya kwa maana ni watoto wote wanapitia changamoto. Sisi tunatamani sana kuona mtoto anakuwa salama, haijalishi amezaliwa kwenye mazingira gani, haijalishi yupo kwenye hali gani ya kimazingira, lakini anapaswa kulindwa na kuheshimiwa. Na tumetamani sana kuona mtoto anaona kwamba kuna watu wanampenda, wanamjali na kumthamini. Kwa hivyo katika hii kampeni yetu ya Mtoto Vunja Ukimya tunatarajia kuona mtoto anakuwa na namna nzuri ya kuzungumza, na endapo kama nyumbani ameweza kuwasilisha changamoto na hajasikilizwa, aidha ameenda shuleni labda nako haijafanywa ile kesi yake haijasikilizwa, sisi tunatamani kuona tunamsikiliza mtoto, lakini tunatamani kuona mkono wa serikali sana sana, kwa sababu vitendo vya ukatili hasa ukatili wa kingono ni imekuwa na changamoto kubwa sana. Sisi wadau kazi yetu ni kuibua na kuwasilisha hizi kesi kwa wahusika wa masuala ya kisheria. Kwa hivyo tunatamani kuona msaada mkubwa sana wa kiserikali kuona hizi kesi tutakazoziibua na tukiziwasilisha zituletee majibu mazuri. Na tunaamini kabisa serikali wakitia macho yao na nguvu yao katika nyakati hizi kwenye haya makambi tutakayoanza nayo, yanaweza yakaleta tija kidogo ya kupunguza kama si kumaliza haya matendo ya ukatili, hasa ukatili wa kingono kwa watoto, kwa sababu umekuwa ndio changamoto sana sana katika jamii yetu. Tunategemea kuanza katika hizi kata chache Manzese na Kwembe, lakini kama Mungu atatusaidia tutafanya na zaidi na zaidi, lakini tunaomba sana ushirikiano na pia tukaribishe wadau wale ambao wenye nia njema na watoto. Hatuna resources za kutosha, tunahitaji wataalamu mbalimbali, mawakili, watu wenye taaluma zao kwa ajili ya watoto, mambo ya counseling, lakini pia tutahitaji uwezeshaji, kuna refreshment mbalimbali tutazihitaji. Tunaruhusu mtu yeyote kuchangia kama tulivyosema hapa, changia kuwezesha huduma hii ya makambi tuweze kufikia watoto wengi na tuweze kusaidia watoto wetu. Asante sana.